Kikosi cha Yanga ambacho kitaenda kuanza kwenye mchezo mgumu dhidi ya Azam FC. Ikumbuke ya kwamba Yanga kwenye mchezo uliopita waliweza kupoteza kwa magoli 3-2 dhidi ya Azam FC. Kwa hivyo basi, kochi Moalin pamoja na benchi la ufundi wameamua kufanya mabadiliko makubwa ya kikosi ili kuhakikisha wanapata ushindi kwenye mchezo huo, mchezo wa ligi ambao utachezwa kwenye uwanja wa Amani Complex pale visiwani Zanzibar. Kwa taarifa ambazo tumeweza kuzipata, Moalin golini amechagua kuanza na golikipa Djigui Diarra, moja kati ya magolikipa wazuri kabisa, na tuliweza kumshuhudia kwenye mechi iliyopita, alicheza vizuri pale ambapo Yanga ilikuwa inamuhitaji. Yanga ilipokuwa nyuma, alikuwa anajitahidi kuweza kupandisha mashambulizi ili kuisaidia timu yake ya Yanga kuweza kupata ushindi, lakini isivyo bahati, Yanga alishindwa kucheza mchezo ule, alishindwa kupata ushindi. Hii haimaanishi kwamba golikipa Djigui Diarra ni golikipa mbaya. Kwa hiyo golini mwalimu amechagua kuanza na golikipa Djigui Diarra. Na kwenye safu ya mabeki kama ilivyo ada, kama kawaida, mwalimu anapenda kutumia mabeki wanne. Tukianza na mabeki wa katikati na mabeki wa pembeni, basi kulia kule atakuwepo Kibwana Shomari. Kibwana Shomari anapata nafasi adhimu nyingine ya kuweza kucheza kwenye mchezo mgumu dhidi ya Azam FC kutokana na majeraha kwenye namba ile. Iza Patrick Mwenda ana majeraha ya muda mrefu na Kouassi Attohoula Yao Jeshi na yeye pia ana majeraha ya muda mrefu. Kwa hiyo mwalimu ataanza na Kibwana Shomari. Of course yuko vizuri japokuwa amekuwa anakosa game time, kwa hiyo anatosha sana kucheza kule pembeni. Kushoto mwalimu amechagua kuanza na Mohamed Hussein Zimbwe Junior kwa sababu tulivyomuona siku ya jana kwenye mchezo dhidi ya Azam FC, basi Boka hakuwa na performance nzuri, hakuwa na ile performance ambayo watu wengi walikuwa wakiitegemea. Kwa hiyo mwalimu amechagua kuanza na Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Na kwenye mabeki wa katikati mbavu mbili za katikati, Ibrahim Abdullah Bacca pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto. Ibrahim Abdullah Bacca kwenye mechi iliyopita aliweza kuchoma bwana, aliweza kufanya makosa. Jephte Kitambala bora jitu mwitu bonge la mtu, ili likaweza kutia chuma, likaweza kutia waya, likaweza kuweka goli, likamfunga Djigui Diarra. Hiyo haimaanishi kwamba Ibrahimu Abdullah Bacca ni mchezaji mbaya. Hiyo haimaanishi kwamba Ibrahimu Abdullah Bacca sio mchezaji mzuri. Kwa hiyo mwalimu japokuwa aliweza kufanya makosa kwenye mechi iliyopita dhidi ya Azam FC, mwalimu amempa nafasi ya kujifikiria na kuweza kupunguza makosa yake na amemuweka tena, amemwamini tena. Bakari Nondo Mwamnyeto, of course game nzuri kuna mechi iliyopita, aliweza kucheza vizuri, aliweza kuonesha uwezo mzuri kabisa. Ndio maana mwalimu amechagua tena kuanza na Bakari Nondo Mwamnyeto katika eneo la ulinzi, kwa sababu Mwamnyeto anakupa faida nyingi, faida za urefu wake, anaweza kupiga vichwa lakini pia anaweza kupiga vichwa vya kuokoa. Tuliweza kuona kwenye mechi iliyopita Mwamnyeto aliweza kusababisha goli kwa zile pasi zake ambazo alikuwa anazipiga kwenye boksi la mpinzani. Huyo ni Bakari Nondo Mwamnyeto. Na kwenye safu ya viungo basi mwalimu kama kawaida siku zote amekuwa akipendelea kuanza na viungo watatu: Duke Oga Abuya, Mudathiri Yahaya pamoja na Maxi Mpia Nzengeli. Duke Oga Abuya anakuwa ni kama dikteta pale katika eneo la katikati, anakuwa ni mvunja kuni, anakuwa anakaba na kuwapasia viungo wake washambuliaji mipira, viungo kama Maxi Mpia Nzengeli, ambaye huyu Maxi Mpia Nzengeli wazungu wanasema yeye ni free low, popote pale ambapo anajisikia kucheza katika uwanja basi amekuwa anacheza kuhakikisha timu yake inapata ushindi. Amekuwa akichafukwa, amekuwa akivuja jasho. Faida ambayo mwalimu anaipata kwa kumtumia Maxi Mpia Nzengeli ni pumzi kichupa ambacho Maxi Mpia Nzengeli, kijana yuko vizuri, kijana ana pumzi ya kutosha kuhakikisha anasafiri uwanja mzima, kila kona uwanja Maxi Mpia Nzengeli unamuona. Lakini japokuwa anafanya hivyo, na yeye ana mapungufu yake, kuna baadhi ya mapungufu anatakiwa kuweza kuyarekebisha. Maxi Mpia Nzengeli yuko slow, anashindwa kuachia mipira kwa wakati, ndio maana hata mashabiki wengi wa Yanga wamekuwa wakimlaumu kwa sababu ya ule uslow wake. Anatakiwa kuchangamka ili kusababishia timu yake ya Yanga kuweza kupata ushindi. Kiungo mwingine ni Mudathiri Yahya Abasi. Mwalimu Moalin amembadilishia majukumu yake Mudathiri Yahya Abasi. Sasa hivi Mudathiri Yahya Abasi tunamuona sana kwenye boksi la wapinzani. Hapo mwanzo tulikuwa tunamuona Mudathiri Yahya Abbas kwenye boksi letu la timu ya Yanga Pamoja na box la wapinzani, lakini mwalimu Moalin amembadilishia majukumu na sasa anapendelea sana kucheza kwenye boksi la wapinzani. Tuliweza kuona kuna mechi moja aliweza kumpatia assist nzuri kabisa ambapo Prince Dube aliweza kufunga goli baada ya kupatiwa assist kwenye mechi ya Singida Fountain Gate. Kwa hiyo hapo kwenye safu ya viungo watakuwa ni watatu, Mudathir Yahya Abbas, Duke Oga Abuya pamoja na Maxi Mpia Nzengeli. Sasa hiyo ni safu ya viungo. Tuende kwenye safu ya washambuliaji, na washambuliaji wawili wa pembeni ni Pacome Zouzoua Pedo pamoja na Allan Okello, na katikati siku zote mwalimu amekuwa akipendelea kuanza na Prince Dube, japokuwa mashabiki wengi wa Yanga wanapendelea kumuona mwalimu Moalin akianza na Depu Laurindo. Depu Laurindo amekuwa ni mtu ambaye yuko vizuri kwenye finishing, niko vizuri sana kwenye kutumia kichwa chake, na pembeni basi mwalimu anapendelea kuanza na Allan Okello. Kwenye mechi iliyopita tulimuona Allan Okello akiweza kutoa assist mbili ambazo assist hizo ziliweza kufungwa kwa magoli ya vichwa. Prince Dube aliutumia vizuri kabisa mpira ule akatia chuma ya kichwa, hapo hapo mtu mwingine akapiga akatia chuma ya kichwa. Magoli ya Yanga yalifungwa kwa vichwa na assist zote mbili ziliweza kutolewa na Allan Okello, star boy wa maajabu kabisa hivi. Na kule pembeni mzee wa kufusi, kule pembeni mzee wa starehe, kule pembeni ni Pacome Zouzoua Pedo, yuko vizuri kabisa na fosi sana maeneo ya pembeni. Tuliweza kuona kuna mechi iliyopita hata kadi ile nyekundu iliweza kupatikana kule kule maeneo ya pembeni, japokuwa haikuifaidisha timu ya Yanga, kwani kwenye mechi hiyo iliweza kupoteza. Lakini yote kwa yote, Pacome Peodoh Zouzoua yuko vizuri sana maeneo ya pembeni, anaweza kufanya vyema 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 zaidi. Hiko ndicho kikosi cha Yanga cha kwanza ambacho kitaenda kuanza kwenye mchezo dhidi ya Azam. Lakini vile vile kuna substitution, watu ambao watatoka nje na kuingia ndani kwenda kubadilisha mchezo. Sabu nambari 1 ni sabu ya Prince Dube na wa kuingia ni Aurelien Depu. Depu amekuwa ni mzuri sana akitokea sabu kwenye mechi kadhaa, ameweza kupachika magoli ya ushindi kwa klabu ya Yanga. Kuna mechi ya Fountain Gate anaingia tu first touch, tunamuona Aurelien Depu anaweza anapiga kichwa murua kabisa. Lakini sabu nyingine ni sabu ya Edmund John. Mwalimu aliweza kuifanya kwa kumtoa Kibwana Shomari. Of course ilikuwa ni sabu nzuri na Edmund John pesi yake ilikuwa ni nzuri kabisa, na nikaona akipelekwa kule pembeni upande wa kulia, basi anaweza kufanya vyema kabisa kijana huyu wa Kitanzania wanamuita Edmund John. Lakini vile vile sabu nyingine ambayo inaweza kuingia kuweza kutuliza tempo ya mchezo ni sabu ya Mohamed Damaro Camara, kiungo wa shoka kabisa. Endapo Yanga watakuwa wameweza kupata ushindi, basi mwalimu Moalin hatakuwa na budi kuweza kumuingiza Mohamed Damaro Camara.